Mtazamaji, baada ya matangazo hayo, sasa tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Tunaelezwa mkuu wa wilaya ya Tarime Glorious Luoga amesema anaamini wazee wa kimila wakiamua na wakiwezeshwa wanaweza kutokomeza tatizo la mimba na ndoa za utotoni pamoja na ukeketaji kutokana na nguvu iliyonayo ya ushawishi kwa jamii. Taarifa ya Beatrice Eric kutoka Tarime mkoani Mara inasomwa studio.
Luoga amesema hayo wakati wa ufunguzi wa kongamano lililokutanisha wazazi, wanafunzi, wazee wa kimila na wadau wa maendeleo, ambapo amesema wazee hao katika jamii hiyo, hivyo itawezekana pia kupunguza tatizo hilo ambalo takwimu za sasa zinaonyesha kuwa mimba zinazotokea tangu mwezi Machi katika wilaya hiyo ni 21 na ndoa 2.
Yaliyopatikana katika kuhakikisha haki ya mtoto wa kike inapatikana, bado zipo changamoto zinazomzuia mtoto wa kike asifikie ndoto zake.
Tutaunganisha nguvu za serikali, nguvu za wadau, nguvu za wazazi, nguvu za walimu na nguvu za walezi wote wa watoto, wakiwepo pia viongozi wa dini kama ameona leo hapa tumewashirikisha, kwa sababu mambo ya mimba za utotoni yanatokana na maadili pia.
Kuelimisha jamii sana sana upande kama sana sana wazazi, so mzazi ndio ana uzito kuliko mtoto.
Shirika la Plan International linaloratibu maadhimisho hayo kitaifa likishirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto limeweza kutekeleza miradi mbalimbali ya kumwezesha mtoto wa kike ikiwemo yenye kumjengea uwezo.
Kwa hiyo tumekuwa tukifanya program mbalimbali ikiwemo kuwachukua wazee wa kimila kuwapeleka katika makongamano ya kimataifa kubadili mitazamo yao. Tumekuwa na klabu za watoto mashuleni, lakini tumekuwa pia tukiwa na vikao mbalimbali katika ngazi za kata, ngazi za wilaya kuhakikisha kwamba wadau wafanya maamuzi.
Hapo inategemea na makundi mawili. Kundi la kwanza ni unakuta labda tuseme hao ni mabodaboda wanashawishi wasichana ambao ni wanafunzi, na kundi la pili inatokana labda na mwanafunzi kusema kwamba kwetu hakuna kipato, hakuna nini, mwanafunzi mwenyewe anaweza kujitegesha kwa mabodaboda ili aweze kutongozwa.
Victoria Robert, Channel 10.